Juu ya juhudi zetu Bwana, wewe ni sababu ya kila kitu kwetu. Tunanyenyekea chini ya mkono ya miguu yako Bwana, tunakuomba Mfalme ukanene nasi. Tazama, wewe ni Mungu mwalimu juu ya walimu Bwana. Tumekusanyika hapa maana tunakupenda, tuna kiu Bwana, tunataka tukujue, tukuelewe, tunataka tuzidi kukaa katika weza wako Bwana. Kwa hivyo tunaomba ukanene nasi. Mungu ishie milele, niko hapa Bwana kama chombo tu, Mungu wa mbinguni. Bwana, ninaomba ukanitumie tu Mfalme. Naomba Bwana ukanene nami sawa na mapenzi yako Mungu. Asante kwa kila mmoja ambao umemruhusu hapa Bwana. Wewe unajua kilichomleta Mfalme, na unajua haja ya mioyo ya kila mmoja Masia. Usiruhusu pakatoka mmoja hapa akiwa amevunjika moyo, akiwa na machozi, akiwa mnyonge Bwana. Wacha leo hii iwe kisima cha uzima Bwana. Atakaye kunywa Bwana atapata na uzima Mfalme. Tunakuomba ukazidi kuchukua usukani. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Pigia Bwana Yesu makofi. Asante sana Praise and Worship. Naombeni tukae. Kwa heshima kubwa sana our Reverend Masi, wazee wetu wa kanisa, ninashukuru sana kwa nafasi hii ambayo nimepata ili kuweza kufundishana, maana tunasoma sote, hata mimi pia niko katika hali ya kusoma. Salimia mwenzako mwambie tunasoma, tuko darasani sote. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe mistaken, hata mimi bado ninasoma. Bwana Yesu asifiwe. Huu sio ujumbe ambao nilikuwa nataka kusema, lakini kuna kitu ambacho ningependa pia kusisitizia kwa wale wamama wote wameongea hapa. Tupatiane wazazi wetu maua, si mama tu peke yake, hata baba. Wangali wanaweza kuyashikilia, wangali wanaweza kuyafurahia, wangali wanaweza kuenjoy. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuwapatie hayo maua. Ni maandiko. The only sure way of blessing is to honor your parent. No amount of prayer can deliver us. Bwana Yesu asifiwe. No amount of fasting. They are all important. Lakini tufanye kile amesema. Nitakuheshimisha na maisha marefu yenye heri hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maandiko. Tuwapatie haya maua. Wakati nimekuwa tu nikijaribu kufikiria, ni mimi tunashukuru sisi sote, mimi nimebahatika niko na mzazi, lakini yule wangu ambaye niko naye hana wazazi, hana mama. Na wakati mwingine ananiambia kwamba nyinyi, hebu mshukuru Mungu, na kama kuna kitu unaweza fanya kugusa moyo wa mzazi, fanya, maana this is the time to get your blessings. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine tutamjengea mambo yakitendeka, hakuna mtu anapenda kifo, lakini I don't even want to imagine. Bwana Yesu asifiwe. Nitapeana tena, nitapeana ile nono. Wakati akiwa hai nilikuwa natoa shingo upande, natoa kwa kusukumwa. Bwana Yesu asifiwe. Natoa ile yani by the way. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale vijana kama sisi, let me tell you, hizo ndo baraka za kudumu. Wale ambao wanakuwa kama sisi, they might not need much. Bwana Yesu asifiwe. Lakini you honor them by giving them money. You honor them by trying to assist them. Usione akiwa na shida ikuwe ni shida yake. Wamelipa gharama kubwa sana. Si ati mama peke yake, wazazi wote ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Na usione ako nayo, hata kama ako nayo mpe. Hiyo nyumba ya tiles mjengee saa hizi, usingoje pale ndio unafikiria budget ya tiles. Bwana Yesu asifiwe. So it is just a wake up call for all of us. Tuwapatie wazazi wetu, tuwapatie, mnunulie mama hiyo rinda mapema, atembee nayo sokoni, kanisani. Mtafutie hiyo chakula mzuri saa hizi mapema. Do it while there is time. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu, Mungu hajawahi enda kinyume na neno lake. Anasema ni mheshimu baba yako na mama yako ili uweze kupata siku Mingi hapa duniani. Na ile napenda zaidi ni ile yenye heri. Yaani sometimes hiyo ni grace ina operate kwa maisha yako kwa sababu ya yale ambayo unafanya kwa wazazi. Haleluya. Salimia mwenzako, mwambie it is well. Mwambie it is well. Salimie. Unajua kanisani tusiishi baridi. Unajua kule nje watu wana team build, wanacheka. Sasa kanisani unaona kama ni hatia kusalimia mwenzako, kucheka na mwenzako. Mimi sasa ni yule hata wanafunzi wangu wananijua. Mwambie mwenzako it is well. Msalimie vizuri, mwambie it is well. Na usmailie. You know, smile brings hope. Smile inaleta confidence. Mwambie it is well. It doesn't matter. It is well. Kila kitu kitakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ule ujumbe ambao ningependa tuweze kujifundisha sote, ni ujumbe ambao nafikiri umetoka katika moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nimezidi tu kumtumainia Mungu. Mungu amekuwa akinipeleka hiyo safari, hiyo safari, hiyo safari. Na it's something that is baked from my heart. So Pastor Reverend aliponipigia kaniambia, nana huko uko busy sijui nini, nikamwambia Pastor, mimi niko kabisa, hata sina mahali penye naenda. So ninashukuru Mungu maana pengine ni mapenzi ya Mungu tukaweze kusoma sote. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho ningependa kusoma hapa ni, nimepatiana ujumbe kwa Kizungu lakini nitatafsiri. Hold on, God is still working. Yaani, endelea kumshikilia Mungu, bado ako kazini. Alafu asubuhi nikapata translation nyingine Taita, rumangia. Jesu oko umeshapotea. Mwalimu wangu wa Kitaita hakuendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwanangu hatuko na yeye hapa haya kwa ajili ya sababu ambazo hazingeepukika, lakini amewatuma salamu zake hapa. Mzidi kuombea mashule, hata wenyewe wamekuwa na hiyo challenge. Kwa hivyo mzidi kuwaombea shule za Taita. Actually tunashangaa. Mamangu pia nimempigia asubuhi nikimwishia Mother's Day, nikamwambia nitakuwa hapa na akasema amewamiss, anatamani angekuwa hapa lakini amewasalimia. So nitasema kwamba sisi waaminio, many believers, Christians kama mimi na wewe, katika maisha ya leo ni vile mtu hawezi rarua moyo wa mtu akaona kile kimefichika hapo ndani. Watu wengi wamechoka, ambao katika nyumba ya Mungu, wamechoka emotionally, yani kuna hali ya kuchoka katika hisia zao, kuna hali ya kutamauka pengine na kuendelea kujiuliza maswali katika safari yao ya kiroho. Katika kifedha, watu wanapigana, wanajaribu kuangalia usiku na mchana, hali zinaendelea kuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Inafika mahali hata akili pia inakaa kama inataka ku give up ama inakaa kama imechoka. Behind the beautiful things ama behind the vile tunakaa, watu wengi wanatembea katika hali ya kuinama, yani moyo umeinama kwa sababu ya mapigo na vita vingi ambavyo mtu anaweza kuwa anapitia. Na Mungu anisamee sana, sisemi hivi kwa sababu ya anything, msinielewe vibaya. Katika mwili wa Kristo tumefundishwa so much kufake. Yaani unataka watu wakuone uko strong. You want to put this picture, kuweka ile show kwamba hivyo niko sawa, lakini tunajua ama wewe mwenyewe unajijua, nyuma ya hiyo ni nini ambayo unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Tumejaribu kuondoa ule, yani si nasemi ni hapa ama pahali pote katika mwili wa Kikristo kwa ujumla, sawa sawa. Watu wameweka ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Yaani haujui utafungukia wapi. Tunaelewana? Haujui utalilia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka kusema zile Bible verse ambazo nitaendelea kuzirefer sana ni Galatians chapter 6 verse 9. Ambapo inasema kwamba let us not be weary in doing well, For in due season we shall reap if we faint not. Yaani tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati hapo mwisho tusipozimia roho. Pia ukisoma Habakkuk chapter 2 verse 3 to 4. Habakkuk chapter 2 verse 3 to 4, pale inasema kuhusu maono. Maana njozi hii hakuna nani KJV, maana njozi hii, kuna Kiswahili ile nzuri ni ya ndani, ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufika mwisho wake, wala haitasema uongo, japokuwa ingoje kwa wakati, haina budi kuja, haitakawia. Kizungu inasema kwamba for the vision is yet for an appointed time, though it may tarry, wait for it because it will surely come. Kama nilivyoanza kusema, watu wengine you might be feeling delayed, yani kucheleweshewa mambo mengi katika maisha. Unahisi saa ingine Mungu amekusahau, kwani hivi anioni? Nimetembea, kama ni kutembea na makanisa ama nimekaa kanisani. Sometimes maisha inakaa kama uko stuck, yani umefika mahali hakuna breakthrough, hakuna kuenda mbele wala kuenda nini nyuma. Kwa hivyo leo naongelea wale ambao wamejaribu kuomba but majibu bado hayafiki. Bwana Yesu asifiwe. Najua wakati mwingine unaweza fikiria mimi ndo sijui kuomba, si ni ukweli? Ama mwingine unaona unajipatia excuses, but faint not, it happens. Watu ambao wanapigana vita kisiri, fighting battles silently. Unapigana vita kwa familia, yale umetazamia unataka uyaone katika kizazi chako, badala ya kuyaona saa ingine tena turn up opposite. Si ni ukweli? Saa ingine inakuwa kinyume na kile ulitazamia. Yale ulikuwa umeandika maono yako, umeyaeka vizuri kama tulivyoambiwa katika kitabu cha Habakkuk, andika maono yako chini, umeandika. Lakini kadri siku zinavyozidi kuyoyoma, kadri unavyozidi kuendelea kufunga, kufanya nini, umejaribu kiwezavyo, but unaona haikui. Wao ndio watu ambao naamini Mungu anatuhudumia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wanaweza kuwa wanacheka sana mbele ya watu, lakini ukijifungia ile room unalia. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanahisi uoga, mwingine anaona kwamba labda hii ndio journey, this is my fate. Wengine wanasikia kuchoka. Unasikia kuchoka kwa sababu gani? Maisha yako ya kiroho umeanza kuteka back seat. Bwana Yesu asifiwe. Umeanza kushindwa kusoma neno, umeanza kushindwa kuomba, na hata ikifika Jumapili unajiuliza, ni lazima niende hiyo kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni matunda ya ile moyo kuinama. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine japo kuna other reasons. People who feel disappointed, unahisi disappointment, yani disappoint ni we disappointed na vitu katika maisha. Jamani, hata Biblia inasema majaribu huja. Tunaelewana? Si ni ukweli? Bwana Yesu asifiwe. Unahisi kwamba uko disappointed. Wengine disappointed with themselves, wameishi maisha ya kujilaumu, wanaona kwamba wameshatupa mbao, wamesha blanda. Sawa sawa. Mwingine amedisappointiwa labda hata na watu waliowapenda sana, mume, mke, watoto. Bwana Yesu asifiwe. Hali kule kazini, watu ambao uliochukua muda wako kuwasaidia. Naamini Mungu ako hapa kutuponya mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wanahisi wako peke yao. Unajua unaweza kuwa na watu na unakaa jinsi uko peke yao. You feel abandoned. Uko na sisi lakini uko peke yako. Yaani unajiuliza. Ni kama uko peke yako katika giza kwa kona. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine huo ndo wakati ambao shetani anataka kuutumia sana, wakati anajua pengine hapo ndio breakthrough yetu iko. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie such things come, vitu kama hizo ziko.
Mwambie mwenzako vitu kama hivyo viko. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Na nataka ujue kwamba even God is there. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vitu ugumu, changamoto, kukataliwa, Vitu haviendi. Unajua saa ingine tunaweza kuja hapa tukaputa face, tukaweka ule uso wa spiritually filled and whatever, but inside there is emptiness, there is Ichabod. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atatuhudumia moyo wetu. Sawa sawa. So kitu cha kwanza ambacho nataka kusema ni kwamba hali kama hizo ziko, mimi nimepitia, labda kuna wengine wamepitia. Bwana Yesu asifiwe. Na ninapoongea hivi labda utapitia kama hujawahi pitia. Sawa sawa. Hali kama hizo zinatendeka. I want to tell you that don't feel as if God is not there. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu tutiane moyo siku ya leo, tufundishane hali hizi zinasema nini na Mungu anasema nini kuhusiana na hali hizo. Sawa sawa. Nataka kusema kwamba kitu cha kwanza nataka kuanza kusema kwamba God works in impossible situations. Mimi nataka kusema katika safari yangu, watu hawajui hapa, but mimi nimeolewa. I'm married for 6 years now. I think naingia 7. And mimi ni ule mtu napenda watoto, sawa? I love children so much. Bwana Yesu asifiwe. Na my expectations baada ya harusi, mimi nilikuwa nasema mimi nataka ikifika 35 years. You know, today nilisikia tu now God is telling me this is the time. Sawa sawa. After 35 years mimi watoto wangu nilizaa wangu I desired 4, but I don't know. Mimi nitakuwa sana nalea. Eh? You get? But here we are this journey and mpaka saizi sijapata watoto. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hiyo hali unaanza kujievaluate. Unahisi mwingine anakuambia labda wewe ulifanya dhambi. Oh, labda uombi vizuri. It's good. Unajua wakati mwingine kanisani tumezoea kuficha mask zetu. Sawa sawa. And that is what is killing people. Maana pia Mungu anahudumia moyo uliopona, because for the pure at heart shall see God. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ule mwenye akona moyo msafi ndo atamwona nani? Atamwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima udili na kile kenye kinakukula kama unataka kumuona nani? Kumuona Mungu. Sawa sawa. Sasa nikawa najaribu kujiuliza, Mungu, mbona ukanipatia hii moyo, ukanipatia hii huduma? I tell you, kwanza niliporudi kwa ualimu, I think the first 3 months za maisha yangu kwa walimu nilikuwa depressed. Because nilipelekwa kwa shule ya shida, watoto wako na shida. Mimi nashukuru Mungu, siwezi danganya. Mimi nashukuru Mungu kweli, hata kama ni kulala njaa kwetu, mimi labda ndio nimetaka. Tunaelewana? Sijawahi hisi kumbe kuna watu wanaweza pitia shida. Tunaelewana? Na mimi nasema sasa Mungu hata unipi mimi basi, mbona hawa wanateseka hivi? Unaweza fundisha, ufike katikati, utoke nje kwanza ulie, urudi sasa uendelee. Kwa sababu gani? Mtoto wa Kenya amekuja kukwambia asubuhi na vile anakaa. Sawa sawa. It is painful. Sawa sawa. Kama I think walimu, one day I will write a proposal. What walimu wanatakana wafundishwe mambo ya yani tayari wewe usikuwe victim ya kile unaona pale. Yani therapy, wajue therapy, wajue tasema ni si counseling, sitakuita counseling, more than counseling. Teachers carry heavy loads in their heart. Kama utaifanya na moyo wako, kuna yule anafanyia mshahara, sawa, lakini kule anaifanyia kwa moyo wake, I think mwalimu mwenzangu ataniambia hapa, si mara ngapi ameingia labda hata kwa mfuko wake, si mara ngapi amelia kwa sababu ya mwanafunzi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo I am not saying that, but nataka kusema kwamba nikaa najaribu kutafuta maandiko sana nikisema nitabaki na Mungu. Sawa sawa. So number 1 nikasema kwamba God works in impossible situations. Ni part tu ya kile kenye tutashare leo. Nikawa nasoma kitabu cha Safari ya Wana wa Israeli in the book of Exodus. Sita kusoma hapa kwa sababu ni chapters from chapter 14 mpaka 15. Ni safari ya wana wa Israeli. Sawa sawa. Ni safari ya nini? Ya wana wa Israeli. Sawa sawa. Na katika kitabu hiko Tunaona vile Mungu alivyowapigania pale Egypt. Ukisoma hiyo story, saa ingine unaposoma zile hadithi za Biblia, keti tu katika mahali pasiri uanze kuzifikiria kwa ndani. Unajua ukisoma juu juu unaanza kuona inaweza kuwa ilikuwa rahisi, lakini ukikaa ukaanza kuifikiria vizuri utaona ai, hii mambo kumbe ilikuwa si rahisi. Na Mungu alikuwa clear to them. Mungu alikuwa wazi kwao kwamba wanatakikana watoke katika nchi ya utumwa. Akamtuma Musa, Musa akapiga akawasaidia mbele ya Farao na hizo 10 plagues, zile ishara na miujiza 10 aliwatendea, mpaka ikafika mahali Farao akawaachilia. Si ni kweli? Na wakaanza safari. Wewe una imagine safari ambayo imepata kibali cha Mungu, safari ambayo uliona Mungu akikupigania mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akafika pale Red Sea, wakiangalia mbele ni bahari ya Shamu, hakuna njia ya kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Wakiangalia nyuma, Farao na majeshi wake, they are coming and they are coming to kill. Mrudi ama tuwaue. Bwana Yesu asifiwe. Na wakawa kwamba ni kama hakuna namna. Bwana Yesu asifiwe. Kila mahali kuna vizuizi, kila mahali. Na nafikiri kweli, sijui kama mimi ningekuwa wakati huo, lakini unaanza kujiuliza, na wengine kuanza kusema na tungebaki tu kule Egypt. Hawakutarajia hayo magumu. Bwana Yesu asifiwe. Hawakutarajia hizo shida. Wengine wakatamani hata tungebaki kule. Wakiangalia huku huku huku, hakuna nini? Hakuna namna, hakuna njia. Wanaona kama ndo mwisho umefika, ndo mwisho umefika. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka kusema kwamba tuko na wengi kama hao katika nyumba ya Mungu. Wako kwa Red Sea, yani wako katika hali ya sijui nitaenda mbele, sijui nitaenda nyuma, kote hakuna msaada. Bwana Yesu asifiwe. Hizo siku zilikuwa hata wakati huo wa wana wa Israeli. Hebu piga hii picha. This was a journey that was ordained by God himself. Kama vile unajiambia, na Mungu mimi nimeokoka, niko kwa nyumba yako, ninakutumikia, ukaruhusu ikawa hivi kwa ndoa yangu, ukaruhusu ikawa hivi kwa watoto wangu, ukaruhusu ikawa hivi hata nimekuwa ombaomba kila hali, nimesoma labda hata hakuna kazi, na wewe Mungu umeniahidia. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tuko pamoja. Kwa hivyo hizo hali zilikuwa, tunaelewana, na hizo hali ziko wakati hakuna solution. Hakuna nini? Solution. Hakuna jawabu. Wakati milango yote inakaa kama imefungika. Haleluya. Milango inakaa imefunguka. Wakati mwingine opportunities have delayed. Opportunities zimedelay. Ulikuwa umetazamia ningekuwa hivi, picture ya maisha yako yenye ulikuwa nayo, ningekuwa hivi, labda ningekuwa vile, ningekuwa vile. Lakini kadri unavyozidi kuona na miaka inavyozidi kusonga, kama kuna kitu umemove ni hivi. Nothing is moving. Mwambie mwenzako, those days were there. Ai, huyo mwingine umemwambia kama uko serious. Sasa mwambie yule mwingine, mwambie those days were there. Hizo siku zilikuwa where life feels trapped. Maisha inakaa kama umeshikwa kamba nyororo. But God does his greatest work when human strength ends. Hapo ndo Mungu huwa anafanya kazi. Ukisoma Exodus chapter 14 verse 13, unaweza project hiyo. Exodus chapter 14 verse 13. Exodus chapter 14 verse 13. Na huyo Pastor Musa lazima alikuwa na stamina, alikuwa na nguvu. You can imagine kugombezwa, alikuwa anagombezwa. Ulitubeba wa nini? Tulikuwa tunateseka kule, lakini tulikuwa tunafanya nini? Tunaumia kule, lakini tulikula matikiti maji. Tuliteseka. Unaweza imagine, tunaelewana? Na akasema Musa akamwambia, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Unaweza endelea hiyo nyingine.
Nataka kusema kwamba Mungu alikuwa ameona. Saa ingine unaweza ukahisi Mungu hajaona. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata Mungu alikuwa tu ameketi mahali akijua hata mbele mbele watakwama. Watakuwa na Red Sea, watakuwa Bwana Yesu asifiwe. Because God sees even what we cannot see with our own eyes. Lakini kama alivyoambia wana wa Israeli, stand still and see the salvation of God. Simama, usianze kutafuta maswali hapa pale. Uta stand still vipi? Zidi kukaa katika mahali pasiri pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukutia moyo. Usihisi kwamba eti Mungu hakuoni. Anaona yale machozi ya siri, anaona yale maswali ambayo unajipata hauna majibu, unahisi umeonewa, unaona kwamba Mungu alichagua wote akaona mimi ndo atanipiga hiki kiboko. I want you to tell you that hiyo Red Sea iko hapo ili Mungu ajitukuze. Bwana Yesu asifiwe. Iko hapo ili Mungu atukuzwe. Simama, stand up. Baba, mama, my brother, my sister, you will see the greatness of God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tutiane moyo. Makovu yako wewe ndio unayajua. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine acha tu niseme, okay, acha niseme hiyo. Nilikuwa ninaongea na mmoja wa mama ambaye ni rafiki yangu sana na anapitia magumu, magumu sana. Na akaniambia, na ni mtu ambaye ako kwa imani na tumikia kanisani na kila kitu. Akasema saa nyingine ninahisi kama nimetolewa nguo, natembea kwa barabara watu waone uchi wangu kwa yale ambayo amepitia. Bwana Yesu asifiwe. It is better apart from people seeing, let God see you. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza vunjika moyo, lakini nataka kukuambia Mungu anakuona katika wakati kama tulivyosoma katika Galatians chapter, yes, chapter vile tumeisoma Galatians chapter 6 verse 9. Kama hatutazimia. Na kuzimia ni vipi? Pale utaanza ku fellowship with the Holy Spirit, ushirika na Roho wa Mungu, ushirika na uwepo wa Mungu ukianza kukuondokea, tayari ni signal ya kuzimia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utaanza kuabandon kundi la waabudio. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you, in this journey of mine, kuna wakati nilikuwako nasikia kama sitaki mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hivyo nikaona kwamba sometimes the devil works best in isolation. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuja hapa kanisani tunaonekana tuko sawa, lakini kule nyumbani unajijua. Let me tell you, usianze kuzimia moyo. Usianze kuzimia nini? Moyo. Nataka nikutie moyo. Kuja hapa kanisani, heri ulie kwa madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa pia kitu kingine, sisi Wakristo tuanze kuembrace watu. Sawa sawa. Gone are the days where utakuta mama amekosa Sunday mara mbili mara tatu na hakuna mtu anamuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anataka kujua. Where is the first love that Jesus said, if you love me, love your neighbor. Amri kuu ambayo anawapatia yote ni pendaneni. Bwana Yesu asifiwe. Mwenzako kama amekaa unamjua, hakuna gharama ya kutaka kujua ni kwa nini. Tusingoje janga, tusingoje kitu kikatokea, ama labda aweze na shetani kabisa aache njia ya uokovu. Heri tumfate, Mungu ataendelea kumhudumia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usiruhusu. Na waliona uokovu wa Mungu. Nafikiri tuliona kwamba Mungu aliwapigania. Kwa hivyo si eti Mungu hakuona hiyo Red Sea, si eti Mungu haoni hayo maswali, Mungu haoni hiyo ndoa, Mungu haoni hawa watoto, Mungu haoni hiyo hali. Anaona. Nataka ufanye kile anasema, kama hautazimia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Zengine ni kutaka kukupatia experience, ndo siku moja utaheshimu kile ambacho amefanya kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako Mungu anakuona.
Mimi nakwambia na kuona ukilala, na kuona kabisa. Kwa hivyo nikiendelea kukwambia uongee, nataka uongee juu sitaki ulale. Huwa ninapenda kusema kwamba tumeacha vitanda vizuri sana kule nyumbani. We are here for serious business. Tumekuja kwa Mungu, kuja kumtafuta Mungu. Kama vile unalaki kwa ile kazi na ile biashara, this will be even more serious. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siwezaki lakini. Number 2 ni kwamba God is not, but God is not, God's silence is not a proof of his absence. Yaani kwa Kiswahili, God's silence is not a proof of his absence. God's silence is not a proof of his absence. Yaani inamaanisha nini? Kule kwa Kiswahili nasema kwamba kule kimya, kile kimya kenye unakiona unahisi Mungu amenyamaza, haimaanishi hayuko. Bwana Yesu asifiwe. Msalimie mwenzako mwambie haimaanishi hayuko. Yaani leo usipoongea na jirani yako, jamani wewe ndio umetaka. Useme ule wewe ana maringo atusalimiaki kanisani, nimepatia opportunity. Msalimie wewe mwingine mwambie haimaanishi hayuko. Another story ya Biblia, First Samuel, hiyo pia utaisoma kuanzia chapter 16 mpaka chapter 31. First Samuel kuanzia chapter 16 mpaka 31 inatuonesha hadithi ya David. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni zile hadithi tu rahisi rahisi za kila siku. Hadithi ya nani? Ya David. David ametawazwa kuwa mfalme, sawa. Upako wa Mungu na wito wa Mungu uko juu yake, sawa. Lakini baada ya hapo alienda wapi? Endelea kuchunga. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo ndo alifungua vita vizuri. Maisha yake yaliendelea kuwindwa. Bwana Yesu asifiwe. Je, unahisi uko kwa vita? Don't lose God. Bwana Yesu asifiwe. Don't lose God. Baki na yeye tu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelezwa vile Sauli alitaka kuharibu, kuua, kuchukua maisha ya David. Mtoto alikuwa anaishi vizuri, lakini ghafla ameenda kuishi kwa mapango akijifichia maisha yake. Si ni ukweli? Ukisoma hiyo story, si eti upako hauko ndani yake, uko. Unajua wakati mwingine tunapenda ile the best, best part. Hey, aliua Goliathi. Hey, sasa akakuwa mfalme maarufu. God anasema is after my own heart. Lakini tutajua kwamba ilikuwako safari nzito. Bwana Yesu asifiwe. Labda naweza kuwa sijui, siwezi ongeza Biblia, labda alifika mahali akajiuliza, na mimi Mungu kweli uko? Are you sure? Mimi naishi kwa pango saizi. Kama vile naweza kuwa saizi unajiuliza. Hivi uko na haya matatizo mengi ninayoyapitia, na hizi disappointment ninazoziona, na huku pengine rejection, kukataliwa kwenye napitia, haya machozi yenye nalia, huku kucheleweshewa, I had figured my life well, na bado upako wa Mungu unafanya kazi kwa maisha yako. Uko nao, ulishatabiriwa ama ulishapakwa ama whatever promise Mungu ameweka kwa neno lake, zile prophecy, zile ahadi zenye ziko kwa Biblia, ujue kwamba zinafanya kazi kwa maisha yako. Ile siku ulishakiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Vile alivyosema, wewe ni kichwa wala si mkia. Mtajenga nyumba, mtakuwa na mashamba, mtaishi, mtazaa watoto, watoto wenu watakuwa heri duniani, mtafanya nini? Hiyo yote ujue kwamba hizo ahadi zinafanya kazi kwa maisha yako. Sasa Daudi pamoja na huo upako ambao alikuwa ashawekwa juu yake, huyu mtu alipitia safari yenye pengine mimi na wewe tunaweza kuwa tunapitia leo. Safari ya kung'ang'ana, safari ya maswali, safari ya kulia, safari ya upweke. Some people are lonely, wako upweke, unahisi uko peke yako. Shida, financial challenge, Pesa, unajiangalia, unajiambia, je, is this the life nishaiwaza, hata nishaifikiria? Maisha ya kung'ang'ana. Na bado ujue umeitwa kwa jina juu ya majina yote. You are a child of God. Mwambie mwenzako, you are a child of God. Just because he is silent does not mean he is absent. Kwa sababu amenyamaza haimaanishi hayuko. Mwambie mwenzako, kwa sababu amenyamaza haimaanishi hayuko. Natamani tutiike moyo siku ya leo. Natamani you restore back your genuine smile. Regesha ile furaha yako. Regesha ile furahia kwa maisha. Yaani unajua mtu anakuambia kulia kunakuwa kwingi kuliko kucheka. Kuna watu that is in their table now. Hiyo ndio maisha wanaishi. Yaani kwa masaa 24 kwa siku unaweza kosa kucheka. Maisha yametiwa bitterness, uchungu, kutokuwa na furaha. Kwa masaa 24 mtu hana kitu cha kufurahia moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi kwamba Mungu hayuko. Sawa sawa. Na tunaonyeshwa kwamba hizo ndizo tunasema kwamba hidden seasons, painful seasons za maisha ya mtu, they don't last forever. Bwana Yesu asifiwe. Haziko milele. Halo, kutapambazuka. Mwambie mwenzako kutapambazuka. Kutapambazuka. Mwambie kutapambazuka. So the oil in David's head, the anointing was still valid. Upako bado ulikuwa unafanya kazi, japo circumstances zilikuwa opposite. Yaani upako bado uko, upako wa Mungu unafanya kazi, lakini vitu kwa ground. Don't doubt the power of God that is working in your life, even in difficult situations. Bwana Yesu asifiwe. Usifike mahali ukaona eti wewe hujaokoka, ukaona kwamba hujaitwa kwa jina juu ya majina yote, ukaona kwamba wewe si mtoto wa Mungu. Don't. Kweli huyu mtu baadaye tunaona kwamba Mungu alimtoa basi kutoka katika hiyo hali mpaka katika ufalme. There is hope for another day. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, there is hope for another day. Kuna tumaini na kesho yako. Nataka umwangalie mwenzako vizuri. Hebu muangalie vizuri kwa macho. Mwambie there is hope for another day. Leo inaweza kuwa vile ilikuwa. Sawa sawa. Leo inaweza kuwa vile ilikuwa. Hiyo ndoa inaweza kuwa vile iko saizi. Hiyo kazi inaweza kuwa vile iko saizi. Huyo ni nini? Hao watoto wanaweza kuwa wako vile wako saizi. Hali yenye unaijua. I want you to sit down and tell yourself there is hope for another day. The anointing of God, upako wa Mungu juu ya maisha yako bado haujafutwa na mtu. Labda ile siku utasimama umkane Mungu mwenyewe. Tunaelewana kwa kinywa chako. Lakini kama bado you are holding on, kama bado unasema pamoja na hayo, there is hope. Huyo ni Mungu. Kama unaweza amini zile vitu zote zenye Mungu anaweza fanya kwa maisha yako, hata amini kwa hiyo giza, amini kwa hayo maswali, amini kwa hiyo ugumu na uchungu. There is hope for another day. He is able. Mimi sijui, but tunaambiwa kwamba God can do anything anytime. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza fanya chochote kile. Nisikuangalie na ama usijiangalie ukajidharau. Usijiangalie ukazimia moyo. Usijiangalie ukahisi. Unajua, what hits people more is even what wale wanamsurround wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. But there is hope for another day. Sawa sawa. Number 3, sometimes God allows storms, but he never abandons his people. Sometimes God allows storms, but he never abandoned his people. Sometimes God allows storms, but he never abandon his people. Ni kwa Kiswahili nasema kwamba wakati mwingine Mungu anaweza ruhusu vita, changamoto, disappointment, betrayal, rejection, crushed. Bwana Yesu asifiwe. Delays. Kuchelewa paka unasema sasa na huu umri. Bwana Yesu asifiwe. Heartbreaks. Nataka kukwambia kwamba this is just a section, but ni mingi kwa Biblia ukisoma. Kumbe saa ingine Mungu anaziruhusu. Mark chapter 4, kuna story ya Yesu katika boat na wanafunzi wake wakivuka sijui ni bahari, ilikuwa ni bahari ya Shamu, sijui ni bahari gani. Kwa the book of Mark chapter 4. Kafika mahali Yesu akateka sleep. Yesu akafanya nini? Usingizi wa mang'amng'amu. Jesus was resting, and mimi Biblia yangu ilikuwa inaniambia mpaka kwa pillow, alikuwa ameweka kichwa chake kwa pillow na amelala. Unajua saa ingine unasoma alafu una picture. Unajaribu kuivisualize, eh? Unajaribu kuangalia kama ingekuwa ina happen hivi. Yaani mko kwa boat. Kuna zile ferry kubwa, alafu kuna zile, unajua nani ashapanda motorboat ile ndogo? Kuna siku jamani nilipanda. Niliomba from the start, tukaenda na tukarudi, maana nilikuwa ninajiambia mimi nisiyejua kuogelea, mimi hata si pro. Anything iki happen hapa, mimi hata siti nitakufa kwa sababu ya kuzama maji, mimi nitauliwa na uoga. So wakati tulikuwa tumepanda hiyo motorboat, alafu ule huyo mwenye anatuongoza hapo, tumepelekwa huko deep kule kuona whales. Anasema, hey, hapa sasa ndio the deepest part hapa. Hapa mwangalie vizuri, mnaweza ona whale, mnaweza ziona. Mimi hata sina raha. Watu wana, you see, na nikajiambia sijui kama nitajaribu tena because I was not peaceful. Tukapelekwa huko deep. Nikawa najiambia sasa hapa wapendwa, in case of anything what will happen? Sasa Yesu na wanafunzi wake wako kwa hiyo boat. Wanaenda kuvuka mto. Alafu imefika mahali Yesu asijui alikuwa amechoka, akaamua kupumzika, akalala. Mawimbi pu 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 pu. Nafikiri mimi ningekuwa kama huyo mwanafunzi. Mwanafunzi mmoja akasema, ilinichekesha kidogo. The master cares not that we perish. Yaani huyu mtu hajali hata kama tunakufa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukisoma hapo chapter 4 verse 38, Oh, eti mwenye nani mwenye alikuwa hapo katika shetri amelala juu ya mto, wakamwamsha. Nafikiri ni Yesu alikuwa amelala, wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, una imagine your desperation. Alikuwa sha give up. Bwana Yesu asifiwe. Yaani si kitu kwako kuwa tunaangamia. Si kitu kwako kuwa tunaangamia. Wewe una imagine your desperation. Si eti wewe uko na nguvu na uweza sasa, show the works of God now. Ipo sasa ni point of no return. Yaani si kitu kwako tunakufa. As if you have nothing to lose. Sawa sawa. Na wako wengine wako hapa katika hiyo hali. Lord, do you see my cry? Je, Mungu unaona kilio changu? Mungu unaona machozi yangu? Unaona vile nimevalishwa, nimevuliwa nguo. Unaona hii aibu. Mungu unaona kile kenye nilikuwa nakitegemea kikinidisappoint na macho yangu. Na vile mimi nimekutumikia, na vile ninajulikana, nimejaribu kufanya the right thing. Sometimes you can be in that point that do you care not that we are perishing. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hii hali imenifinyilia vya kutosha. Hali ya uchochole, kung'ang'ana na maisha. Nang'ang'ana usiku na mchana, naenda mbio. Kwani you don't care.
Na wakati mwingine ni kwamba the dangerous thing is about storm is not only on the waves outside. Yaani si kwa ajili ya zile vipigo vinatokezea nje, hata ndani yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaambiwa kwamba kunaanza watu wananionaje, watu wanaweza kuwa wananionaje. Bwana Yesu asifiwe. Hivi itakuwaje? Where is my future? Saa ingine mtu anakuambia life is meaningless to them. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu anahisi kwamba hakuna namna. But one thing I need you to remember is that Jesus was in the boat the entire time. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa hapo. Jamani, nataka ujue ako hapo. Mwambie mwenzako ako hapo. The entire time. Wacha watu waulize na Mungu wako ako wapi? You have him. Bwana Yesu asifiwe. Uko na yeye, unatembea na yeye. Don't stop calling on him. Don't stop crying to him. Don't stop in your secret place. Don't stop. Don't stop. Mwambie mwenzako don't stop calling on him. Bwana Yesu asifiwe. Si alikuja na akafanya nini? Akatuliza mawimbi. Hatujui atakuja lini. Mwambie mwenzako hatujui atakuja lini. But feel encouraged. Sikia kutiika moyo. Sikia kutiika moyo. Naomba Mungu akusaidie. Jitie moyo. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu zako zitokane na kwamba ako hapo ndani. Sijui anaweza kuja kupitia watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona watoto wakibarikiwa na wakabadilisha historia ya wazazi wao. Si ni ukweli? Hata anaweza kuja katika hali yako ya uzee. Tumeona milango ikifunguka kwa njia ambayo hakuna mwanadamu anaweza ongea, na ukasahau machozi yote, na ukasahau vipigo vyote, na life ikakuwa back to the normal yenye unatarajia. Kwa hivyo nataka ujue kwamba don't get tired. Ile nguvu ambayo shetani ako nayo kwa maisha yetu ni kutunyima nguvu ya kuendelea kumsubiri Bwana. Na anatunyima vipi? Kutuondoa tu, kutuvunja tu moyo. Kama vile nimesema, anaanza na isolation, kujitenga. Unaanza kuhisi, na pia comparison. But the comparison is the biggest theft of joy. Kule kupenda kujiangalia, kwa sasa hata wengine wanakaa sawa, mimi inakunyima nini? Furaha. There is, hauwezi kosa, kuna kitu kimoja ambacho kila siku una sababu ya kumshukuru Mungu. Na ukikosa vyote, hiyo moja tu, uko na pumzi, viungo vyako vyote vinafanya kazi, ni sababu tosha ya kusema Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe. What has not taken place, kile kenye hakijafanyika bado kisikuwe sababu ya kukunyima furaha ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kisikuwe sababu. Wewe umetembea kwa hospitali ukajionea. Tunapoongea hapa kuna mwingine amekata roho. Bwana Yesu asifiwe. Just because vitu hazijafanyika vile ulikuwa umetarajia, shetani, let the devil not steal your joy. Wacha shetani asiibe furaha yako, asiibe amani yako, asiibe sababu ya kuishi. Kwa sababu gani? Ile too much, yani ile kulalamika, na si kulalamika physically, hata kwa moyo, kulalamika, kunung'una, Nataka kuambia hata ukaomba inaishi hapa. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. The Bible says those who come to God must have faith and believe. Tunaelewana? Lazima wakuwe na imani, waamini kwamba anaweza, waamini kwamba yuko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukianza kuhesabu, anza kuhesabu vile vizuri kwanza. Sijui nitaieleza aje. Naomba Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. People are walking, walking sad. Pastor, watu wanatembea lakini Ukimwangalia leo, jaribu kufanya mtihani wako hata kwa barabara. People are angry. People are bitter. Kama si kwa barabara, hata hapa kanisani. People are bitter. Na wewe unaanza kujiuliza, na mimi ndo nimesababisha. It is their struggles. But nataka Mungu akutie moyo siku ya leo. Hebu angalia kile kizuri. Hebu angalia kama unaweza kula huu mchunga na ugali na ikashuka normal. Jamani, unajua huo ni muujiza wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kama unapumua, umemaliza mwezi hujakunywa dawa, halafu hiyo kitu kenye unaona kijafanyika vile ulikuwa unataka, ndio kinakufanya utamu na furaha ya maisha inakuondokea. Wacha Mungu akutie moyo siku ya leo. Jesus is the Prince of Peace. Ukimbeba yeye, umebeba mfalme wa amani. Kwa hivyo wakati utaanza kuangalia moyo wako uone hakuna amani, sio kuanza ku ignore, work it with him. Bwana Yesu asifiwe. Ihudumie na yeye, ongea na yeye, keti na yeye, umwambie hiki kimenyima amani. Lakini kando na yote, beba moyo wa shukrani. Mshukuru Mungu kwa vile ulivyo. Mshukuru Mungu kwa yale umeona yamefanyika. Bwana Yesu asifiwe. Because complaining is the theft of joy. Kuendelea kulalamika ni kuiba furaha. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaendelea kutika moyo mchana wa leo? Msalimie mwenzako, mpatie high five, mwambie encourage yourself in the Lord. Jamani, mimi sisikii. Mwambie encourage yourself in the Lord. Jitie nguvu katika Bwana. Wewe ni wa maana machoni pake. Yesu alikuwa kwa hiyo vita, alikuwa kwa hiyo storm, na alisimama na akakomboa. Hata ruhusu uangamie. For sure, as long as you carry the God that liveth, you will not perish. Your children will not perish. You will not perish. You must see the goodness of God in the land of the living. Bwana Yesu asifiwe. Tukiendelea tunaona kwamba number 4, don't give up before your breakthrough. Don't give up before your breakthrough. Don't give up before your breakthrough. Ile ingine solution ni continue calling on Jesus. Hawakuangalia, wakasema hata kama amelala na anakaa amelala usingizi, waliendelea mpaka akaamka na Mungu Yesu akawasaidia. Sijui atakusaidia wakati gani, sijui time gani. He controls times and seasons. Yeye ndo anajua majira yako, anajua majira yako, masaa yako. Siku atakuja atajitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Usihisi kwamba hayuko. Hiyo ingine ni don't give up before your breakthrough. Wakati mwingine nimekuja kuona kwamba shetani anapenda kupiga vita watu sana, haswa wenye hatima kubwa. Huwa hawana vita vya kitoto. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Na as long as uko na Mungu ndani yako, you are not, wewe si namba yoyote hapa duniani. Lazima umebeba hatima kubwa ya makusudi ya Mungu kwa hiyo familia, kwa hiyo sijui ni kazi, kwa hiyo jamii, kwa kanisa. Usianze kujiona tu wewe mtu yoyote yule. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umebeba makusudi ya Mungu. Tunaelewana? Umebeba nini? Makusudi ya Mungu. Na nataka ujue kwamba wakati mwingine kile ambacho umebeba kikishazaliwa kitasaidia wengi. Na ndio maana lazima kitaitisha vita katika ulimwengu wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hapa labda breakthrough yako kwa kazi, wengine labda breakthrough yako kibiashara, wengine breakthrough ya watoto wako. Ndio maana nawapiga vita usiku na mchana wasiweze kufikia zile ndoto, mapenzi ya Mungu ama ile maono uko nayo kama mzazi. Wengine ni ndoa, shetani ana wivu nayo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujue kwamba sometimes wakati mambo yanaelekea kuiva, ndio tunasemanga, ndio hapo vita ama moto unakuwa mkali.
My own personal testimony. Wakati nasema kwamba ninaamua sasa nafunga vizuri ile kabisa ya kumtafuta Mungu. Ai, huo ndo wakati unaona kama umekaribisha shetani na ndugu zake na ukoo zake. Bwana Yesu asifiwe. Sijui na labda hata wengine wanakubaliana na mimi. Ushaijipata the more una dig deeper, the more ndo umechokora. Bwana Yesu asifiwe. Na ikanifundisha kitu. Hapo ndo ukombozi unatoka. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa kwa comfort zone, unajua kenye kinakukula, yale maisha unaishi si yenye unge desire, yenye ulikuwa umepangia kwa maisha yako. Tunaelewana? Kile kenye ulikuwa umetamani katika kitabu cha Habakkuk, na tumeambiwa tuandike maono yote, na katika wakati wa Mungu yatafanyika, yataenda kufanyika moja baada ya ingine. Usijaribu hata siku moja kubadilisha akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Usijaribu hata siku moja kukiuka. Tunaelewana? Lakini nini inaweza happen ikifika mahali ukiingia kwa comfort zone? Comfort zone ni ile pale maono nayo ndio, lakini huyafanyii kazi. Sawa sawa. So maisha yako yanaenda sako hivi. Tumeomba 40 days of prayer, bado uko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Hukuyafanyia kazi. Prayer, faith, action. Tunaelewana? Tutaomba, tukaongeza imani, lakini baada ya hapo ulifanya nini? Si ni ukweli? Nafikiri hapo tunaelewana, eh? Lazima kuwe na kile kitu unatakana kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unamngojea Mungu kwa chochote kile, unajua haitaanguka kutoka mbinguni pa. Si ndio? Lazima kutakuwa na mikakati kabambe, kutakuwa na mpangilio maalum, kutakuwa na kutembea safari moja hadi ingine, kutakufanya solutions kadhaa. Si ni ukweli? Unajua tena, wakati mwingine mtu, hapa mimi pia nasema kwamba progress haiji until you do something. Yaani maendeleo hayakuji. Ni kama mwanafunzi kule shuleni. Utanisamea now that I'm a teacher, I'm giving example of students. Kuna yule mwanafunzi, mimi kama mwalimu, potential yake naiona. Najua huyu ni national school. Kulingana vile anakaa, ako hiyo ndo anafaa. Unamuita mtoto, unamwambia ni hivi na hivi na hivi, nataka ufanye 1 2 3. Mnaandika, alafu afanye. Afanye. Anakuja, anaitwa shule yake ya kijiji, na wewe kama mwalimu unajua it could be better than that. Si ni ukweli? Lakini alikuwa kwa comfort zone, hakuenda hatua yoyote. Tunaelewana? Na saa ingine labda Mungu anatuangalia hivi. No, Gladys, nikimwangalia hivi hapa ndo nimemweka, lakini lazima afanye 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe. Una maono yako uliandika labda kwa kitabu nini? Sasa hii tuko mwezi wa 5. Umekaa ukaangalia, je, unafanya nini? Mengine yanaweza chukua muda mrefu, lakini mengine huo muda mrefu inaanza na vile vitendo tunavianza leo. Tunaelewana? So wakati utakaa kwa comfort zone ama utakaa kutojali, kutofanyia maono yako kazi, kutolipa gharama, maana kuna gharama itabidi uilipe, you settle for less. Unaanza kukaa below your standard. Yaani kwa Kiswahili inamaanisha kiwango cha ile maono uko nayo na vile ulikuwa unataka kuenda na vile unakaa saizi ni chini. Sawa sawa. So tunasema kwamba don't give up. Kwa nini nasema unaweza give up? Because breakthrough inaweza kuwa katika hizo hali ngumu, katika hizo changamoto mingi, unaweza kuta kwamba hapo kuna breakthrough. Ukisomea Galatia tunasema kwamba let us not be weary. Ina maana Mungu anajua kwamba kuna wakati unaweza kuwa weary.
Kuna wakati unaweza choka. Hakuna kitu sijafanya kwa hii biashara. Hakuna. Nimetoa mbegu, nimefunga, nimefanya nini? Utaifunga. Tunaelewana? Don't be weary. Sawa sawa. Kwa wakati wa Mungu vitafunguka. Sawa sawa. Hapo nakwambia Mungu alirecognize kuna kuchoka. Mungu alirecognize kuna kujiuliza maswali. Mungu alirecognize kuna kuvivia. Yaani unafika mahali umekunja mikono, hujui ufanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaelewa, lakini anasema na kama hatutazimia. Encourage yourself, child of God. Jitie nguvu, mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jitie nguvu. Mungu anajua, hata anajua kabisa hiyo safari yako. Hebu jitie nguvu. Mwambie mwenzako jitie nguvu. Leo nataka tu tujitie nguvu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yes, it is okay not to be okay. Tunaelewana? Hakuna makosa kupitia changamoto. Don't feel ashamed. Hapa I'm sure kila mtu ana struggle zake anapitia. Tunaelewana? Unajua kule kufake vitu. Kuna pastor nilikuwa namsikiza, kama nafikiri wenye anamwangaliaga sana, kuna kitu ilikuwa na trend kwa TikTok. Huyo pastor alikuwa anasema kuna wakati ali-interview, hata siwezi mficha, ni Pastor T. Alikuwa ali-interview malaya aliyekuwa ameokoka. Akamuuliza, ni nini ambacho unatamani sana? Ni nini ambacho unasema unatamani baada ya kubadilika? Akasema kama kuna kinatamani ni ule undugu na ule upendo ambao nilikuwa naonyeshwa na wenzangu kwa ile dunia. Mmoja wetu hata angeshikwa leo, tutafanya michango tuhakikishe hajalala jela. Lakini tangu nikuja hapa kanisani, sasa vile alikuwa anasema, tangu nikuja hapa kanisani tayari nywele zangu ni za blue, sio ni za pink. Tayari wamama washanitenga. Vile ninavyovaa tayari bado sijaonyesha upendo. Naona kama kuna kibaridi na treatiwa nako. Wakati mwingine jamani tuobebane. Sawa sawa. I think ile upendo Mungu ana expect tuwe nao, tunahitaji kufanya bidii. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asikuwe baridi katika ufalme wa Mungu. Tuko na yeye hapa lakini ako baridi. Hajapata upendo wa Kikristo. Hajapata kubebwa, hajapata kushikwa mkono. Tumemwacha aliye peke yake, lakini wakati wa kucheka tutacheka na yeye. Nafikiri tupendane katika hali zote. Bwana Yesu asifiwe. Tupendane katika hali zote. Hebu angalia ule mama, ule dada, ule baba, especially pia wanaume wanapitia sana, na wengi hawaongeagi mambo yao. Kwa hivyo wanaume watengeze community ya kupendana. Bwana Yesu asifiwe. So naambia kwamba kama hatutazimia, ina maana hiyo giza, hiyo changamoto itakuwa, lakini kama hautazimia, kuzimia ni kuua uwepo wa Mungu, the power and the presence of God in your life. Maombi yenye mnaitiwa hapa kanisani, hebu endelea kujisongeza uweponi pa Mungu. Kanisani, kule nyumbani, don't give up. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes chapter number 5, point number 5 is that sometimes life makes no sense. Sometimes life makes no sense, but God makes a way. Sometimes life makes no sense. Naamini kwamba kuna wawili watatu ambao Mungu anazidi kutuhudumia mahali hapa siku ya leo. Namaanisha nini? Majira ya maisha, seasons of life. Wakati unahisi imekuwa ngumu ama yamekuwa mazito. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile nilikuwa nasikia katika ndoa, marriage is failing ama with a lot of challenges. Financial disappear, pesa hakuna. Yaani nafikiria yale maendeleo nataka nini na nini, jamani pesa hazionekani. Sisi tufanye bidii, jamani unafanya bidii. Tunaelewana? Sisi haufanyi bidii. Unajua saa ingine tunakuwa mistaken. Kuna watu wana bidii bwana. Sawa sawa.
Na usiwahi judge mtu. Tunaelewana? Usiwahi judge mtu. Wacha tu niseme hii story, sijui kwa nini naikumbuka nikiwa hapa. Kuna mtu wa pikipiki. Mtu ako na familia na ana mtoto Dr. Agri. Na unajua tu ile kukaa na watu vizuri, mtu anaweza open up kwako. Tunaelewana? Na huyo mtu ako na bidii. Kwa sababu gani? Ile masaa mimi naendaga kazi siku moja moja ndio huwa ananibeba. By before hapo by 5 ako kwa barabara. By 5. So ukiangalia ile nanio yake, lakini yale majukumu ya mgongoni mwake, mtu anasikia kama ana throw in the towel. Sasa huyo mtu utasema hana bidii. Eh? Utasema hana bidii kweli? Yaani anasikia kama mimi nasikia dunia imenipeleka mbio. Nasikia dunia. Hivi ndo aliniambia. Mimi nasikia dunia imenipeleka mbio. Sijui nipumzike. So imagine mtu anaongea hivyo. People are going through out there. Sawa sawa. Watu wanapitia mambo mengi pale nje. So unaweza ukamwona mtu ukamdharau ama ukaona ati hafanyi. People are working hard, but there are these dark seasons. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamesomesha watoto hapa. Nataka uwafuate waulize kama ni rahisi. Kama ni rahisi. Ile pesa vile inapatikana vile inavyotoka. Lakini wale walimaliza kusomesha. Wako, hata hapo labda wako. Wale walimaliza kusomesha. Watoto wamebarikiwa, wengine sijui wako wapi, wengine wako wapi. Muulize kama anakumbuka. Anakumbuka zile shida zenye anapitia sasa, alipitia. Hata kama anakumbuka si kwa uchungu, sasa hii ni kwa furaha, ni kwa furaha. Tunaelewana? Anakumbuka lakini kwa furaha anasema, yenyewe, ai nilihangaika Bwana, ai niliteseka, lakini nashukuru Mungu, nashukuru Mungu hivi na hivi na vile. Nataka niseme kwamba sometimes financial difficulties are seasons. Tunaelewana? Ni seasons. Bwana Yesu asifiwe. Ni majira. Haitakuwa permanent. Sawa sawa. Kwa hivyo naongea kama hao, life makes no sense. Wewe hata huna chochote. Lazima ufanye bidii, bidii unafanya, lakini mikono ya kutoa ndio mingi. Unaona watu wakinunua hata nguo mpya, unaona watu wakivaa viatu unasema, ai jamani hata mimi natamani. Lakini si eti wewe ni mzembe. Tunaelewana? Ni hardships. Makes no sense. Life make no sense. Inafika mahali hata kujinunulia nguo mpya inakuwa labda inaweza kuwa sio luxury sana. Ina happen ama i happen? Ina happen. Sawa sawa. So financial business na fail. Biashara inakuwa na changamoto zake. Haimaanishi hauna bidii. Jamani, unaweka bidii. Lakini kuna lows na up. Kuna hasara. Tunaelewana? Zinatendeka. Mwingine alipoteza mizigo ya 80,000 huko Nairobi town. Amebebewa mzigo kutoka Eastleigh, ametoka kuchukua stock yake ya nguo mama boutique. Ya nguo. Unaona watu wanabaga zile kuna no, wanabaga. Hao watu hao. Mzigo wa 80K. Mtu alitoroka nao, alipita pita tu yu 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 yu, na ndio hivyo. Huyo mtu una kitu cha kumwambia? Na labda hata ni loan. Una kitu cha kumwambia? So things can happen. They go through financial challenges, difficulties, they fail, and it seems like you are walking a walk of shame. Yaani ni kama unatembea hali ambayo ni ya aibu, kuna mtu anakuelewa na hata hivyo usipoelewa hutaki kujua. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujue kwamba it happened hata kwa, nafikiri tunapenda kumrefer sana kwa Biblia, Job chapter 13 from verse 15 to 18. But nitasoma hiyo 15 to 18, but Job yote itakwambia pia kuna mtu kama huyo. Life became of no sense. Ni yeye, lakini nafikiri kuna wengine kwa Biblia. Life ikawa haina nini? Sense. Alipoteza watoto, akapoteza kila kitu. Alafu mimi najiulizaga, wale watu wenye walikuwa wanaenda kumpatia ujumbe, eti mimi peke yake nimebaki kukuletea ujumbe. Hata wewe unajiuliza sana. I think tunafanana.
Nimebaki kukuletea ujumbe. Aje? Eh? Haya, sawa, tuwezi uliza Biblia. Eh? Pamoja na sadaka zote alikuwa anafanya. Eh? Biblia inasema alikuwa na tabia ya kupelekea watoto hata kuwatolea hata dhambi, anatubu na sadaka. Anatubu kwa dhambi za watoto wake na sadaka. Mtu kama huyo pia ilifika mahali life ikakuwa haina sense. Kama vile sasa kuna mtu labda ndoa yake haina sense. Biashara haina sense. Ume give a lot. You have given a lot. Umepeana a lot. Umejitolea. Watu umewasaidia lakini wamekudharau. Bwana Yesu asifiwe. And life makes no sense. Job alifika hapo. He went through it all. Lakini tunasema kwamba ukisoma hapo 13, 15 na nyamazeni kimya nipate kusema kisha na nipate kusema yatakayonipata. Kwani ni kwa nini nijiweke mwenyewe kwa hatari na kuyaweka maisha yangu mikononi mwangu? Job 13, 13, 15. Pale anasema kwamba despite what he went through, he insisted that he will be right with God. Yani nitajitetea njia za, ingawa ataniua, bado nitamtumaini. Hakika nitazitetea njia zangu mbele zake. Wacha ionekane vile inaonekana. Sometimes tuna struggle sana wanadamu watuelewe. Sawa sawa. Lakini wacha Mungu awe kwanza wa kwanza kukuelewa. Ni sawa, mimi naweza kukuelewa, but let God understand you. Tunaelewana? Wacha Mungu akuelewe yeye. Wacha Mungu akuhudumie yeye. Wacha Mungu aone hata ile aibu unaweza kuwa unahisi ni aibu kwa maisha yako. He, kwa hapo na Mungu pia anaona. Bwana Yesu asifiwe. So life can make sense. Don't feel like if it is haijawahi tendeka. Wakati ambapo maisha yanakaa kama nimesikia kama haisielewi. Hii effort yote, hii bidii yote, kujitoa kote, gharama yote yenye nimelipa, pesa yote yenye nimetumia, watu wote yenye nimesaidia, kujiweka kwenye nimejiweka, life is making no sense. Bwana Yesu asifiwe. You don't need to feel as if Mungu hakuoni. Job alisema nitaendelea kujiweka sawa. Nitaithibitisha njia yangu mbele yake. Nitaendelea kujiweka sawa. Continue holding on God. Don't let pain separate you from God. Usiruhusu uchungu. Usiruhusu uchungu. Na saa ingine nataka niombe kwamba sisi watu wa Kristo, let us, Mungu atusaidie tuwe watu ambao tukiona mtu anapitia changamoto, usihisi kwamba ni lazima kuja kwambie ndio useme acha niambie anapitia mambo yake na hatujui. Hiyo sio upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Sio upendo wa nini? Wa Mungu. I see. Hata labda Mungu mwenyewe alikunenea. Bwana Yesu asifiwe. I see. Let us close. Let us bring people. Tulete watu pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Tulete watu karibu. Leta watu karibu. Upendo wa Yesu. Ule upendo ambao ametuachia. Ule upendo wa kupenda kujali mwenzako. Kuna ubinafsi, kuna roho ya ubinafsi ambayo naona kama inaanza kutawala mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kitambo, yani watu walikuwa kwa na ile nitasema community, nitasema nini? Upendo, sawa sawa. Ile umoja, yani nitaita nini? Kubebeana mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Kubebeana nini? Mzigo. But usishangae mtu anatoka hapa na sasa hajasalimia mtu yoyote, hajaongea na mtu na hakuna mtu ametaka kujua. Bwana Yesu asifiwe. I know we are going through a lot. Hatuwezi blame mtu, sawa sawa. Kila mtu ana yake, but nataka Mungu atusaidie turegeshe ule upendo, ule umoja, ule kutaka kuelewa nitasaidia vipi kile vile Mungu ataniwezesha. Sababu nasema kwamba Job aliendelea kujiconnect na Mungu, akawa amepitia hiyo storm, Lakini Mungu alimregeshea. God can restore. God can restore that situation, that business, hiyo biashara. Mungu atarestore. Mungu atarestore hiyo biashara. Mungu atarestore hiyo ndoa. Mungu atarestore hao watoto. Mimi nasema kama bado wako na uhai, kama bado wako na pumzi, Mungu atarestore. Mungu atarestore hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimewahi futwa kazi. Sitaki kutaja mahali nilifutwa. Na nikasikia kama nimeumia sana. Nikasikia kama nimeumia sana. Nikijaribu kuangalia, tulikuwa kadhaa. Sijui ni nini imefanya mpaka nikafutwa. Ndio ninaongea kitu 2018 hiyo. Hata nilikuwa sijaolewa. Na huo mwaka ndio kwanza nilikuwa napanga harusi. So nilikuwa naolewa nikijua wazi kwamba kazi hakuna. Lakini kumbe Mungu alikuwa ananipush kwa better platforms. Jamani, baada ya kuacha kufutwa kazi pale, nilihisi kama Mungu alikuwa ananipiga teke akiniambia you are in a wrong place. Maana after that hapo ndo maisha yangu yalibadilika. Hapo ndo niliona Mungu akinipeleka upward ladder. Lakini sasa ilikuwa rahisi. Mimi nakumbuka nilibembelezwa na mamangu na mamangu na babangu nyumbani. Nikamwambia sasa mimi naona ati harusi itabidi ni kate kwanza nianze kufikiria mambo ya kazi. Akasema kama yule mwenye anakuoa alikuwa anataka ukuwe na kazi ndio akuoe, sawa, utakata harusi. Lakini yule mwenye alikuwa anakuoa kama ana shida, kwa nini usimamishe harusi? Kwa sababu kazi imeisha. Unaona? So katika kile kipindi cha around, nilikaa nyumbani around 4 months nafikiri kama sina job. Sawa sawa, hivyo nafunga harusi nikijua kabisa January hakuna mahali naenda, hakuna kazi. It was not easy. Tunaelewana? It was when I needed job most holiday. Hivyo mshahara na maanisha holiday yote sikuwa na mshahara. Na nilikuwa nimepanga labda hizo ndio zilikuwa za kusaidia harusi. Lakini hivyo ndio ikakatika and I was crying and saying, hey, mambo yote hii labda ni sign ya mkosi. Oh. And for sure it didn't end forever. Bwana Yesu asifiwe. Nilipitia hiyo challenge. Sababu kuna mtu God will restore. Jitie moyo. Mungu atakuhudumia. Yaani naomba, natamani kwa moyo wangu, sitakueleza kwa lugha gani, because nahisi watu wanatembea katika giza. Breakthrough hazionekani kwa sababu ya yale wanapitia. Nataka kuambia God will restore. Mungu ambaye alimregeshea Job. Na watu hapo ukiona testimony zao, sasa watu hawajafanyiwa na Mungu hapa. Watu wana testimony vile Mungu amerestore maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes when kuna tunahubiri lakini kwa watu ambao hali hiyo njia wamepitia na bado Mungu aliwatengenezea. Yeah, so God will restore just like Job. Remain right before God. Yaani endelea tu kuhakikisha kwamba wewe ni mwenye haki mbele za Mungu. Biblia inasema mwenye haki wa Mungu, hatua za mwenye haki zinaongozwa na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa kumalizia, nataka niseme kwamba delay is painful. Yaani kucheleweshewa si rahisi, kuna uchungu wake. Waiting, kusubiri kitu is difficult. And sometimes silence can be confusing. Yaani saa ingine unahisi Mungu amenyamaza. Unasikia kama uelewi. Silence can be confusing. But the same God who opened Red Sea, the same God who preserved David in the cave, the same God who calmed the storm, the same God who restored Job, the same God who took Joseph from prisons to prime minister. Watu wengi ambao Mungu aliendelea kuwatumia kwa kiasi kikubwa kwa maisha yao kule kwa Biblia ni wale pia walipitia mafunzo, walipitia shida kwa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tuna celebrate zile crown zao, tuna celebrate zile crown, mambo mazuri ambayo zimefanyika, keti na yeye usikize. Ni kama yule mtu amewahi jenga. Wewe ukienda kwa nyumba wenzako wenye wamejenga, unasikia mimi jamani, what is wrong with my life? Bwana Yesu asifiwe. Una admire, unatamani, unatamani. Hiyo ni crown imeparediwa hapo. Ni crown, ni taji. Keti na yeye usikize sasa vipindi. Bwana Yesu asifiwe.
Keti, sometimes tusikizage hivyo vipindi, atakwambia hivi, jamani, hapa nilifika mahali nikafanya hivi, nikafanya hivi. Kuna mahali ilikuwa ni si rahisi, tunaelewana? Vitu vizuri vyenye vinajengwa, jamani, vitachukua some form of sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Vitachukua muda, vitachukua changamoto before we parade those crown. Yale mazuri tunayaonyesha mbele ya watu na nini na nini. Sio, you are not in a mistake that you are going what you are going through. Yani nasema nini? Sio eti uko mahali pabaya, I think for lack of a better word, kupitia kenye unapitia. Tunaelewana? Sio eti Mungu amekuacha, sio eti Mungu hakuoni. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba anakuandaa, labda anakuandaa. Tunaelewana? Labda anakupatia ushuhuda. Pastor Mercy, mimi nimewahi sikia ushuhuda wake. Bwana Yesu asifiwe, Reverend Mercy. Na uone vile Mungu anamtumia kwa kiasi kikubwa hiki, labda ni ile ilikuwa training. Bwana Yesu asifiwe. Labda ile ilikuwa training, the way alikuwa kuna difficult teenage ama youth life, eh? Una imagine shetani alikuwa amemwibia hiyo youth life yake yote. But why? God alikuwa anatutengenezea mtumishi nabii wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo saa ingine uko kwa hidden season, unaandaliwa. Unaandaliwa. Mwambie mwenzako unaandaliwa. Unaweza kusimama sasa. Mwambie mwenzako itapita. Inawezekana. Kwa Yesu inawezekana.